Machi 21, 1990, taifa la Namibia lilipata uhuru wake. Kama kumbukumbu za MwAnA kWeTu zipo sahihi. Siku hiyo Watanzania hawakwenda kazini, ilikuwa ni siku ya mapumziko kusherehekea uhuru wa taifa la Namibia, ambapo Sam Nujoma alishika usukani wa kuliongoza taifa hilo chini ya chama chake cha SWAPO. Taswira ya MwAnA kWeTu ya tukio hilo ambalo alishuhudia ni ya Sam Nujoma, mzee mwenye ndevu tele, akila kiapo kwa mara ya kwanza mbele ya taifa lililokuwa na wazungu machotara kadhaa na weusi wengi. MwAnA kWeTu hataki kusema kwako msikilizaji wake vipi alishuhudia tukio hilo, kama alikuwepo katika viwanja vya Windhoek, Namibia au la. Lakini macho na masikio yake yanakumbuka fika katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo Javier Perez de Cuellar akimwapisha rais mteule Sam Nujoma. MwAnA kWeTu anakumbuka fika mwaka huo huo Tanzania ilishuhudia tukio lingine kubwa la ujio wa Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Sasa ni Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, ambapo pia MwAnA kWeTu alishuhudia kwa macho yake moja kwa moja, si kwa kusimuliwa. Mwaka huo huo MwAnA kWeTu anakumbuka alikuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mtoni Kijichi akiwa na umri miaka 14 kuelekea miaka 15, huku lugha ya Kiingereza ikimpiga chenga sana sana, lakini maneno haya anayakumbuka.
Your Excellency, the President of the Republic of Namibia, Excellencies,
Of our president-elect. You can see.
Mheshimiwa Rais wa Namibia, waheshimiwa wageni waalikwa mbalimbali, sasa ninayo furaha kumwalika Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Javier Perez de Cuellar amwapishe Rais wa Namibia.
Secretary General of the United Nations, Dr. Javier Perez de Cuellar, to swear in the President of the Republic of Namibia. The Secretary General.
MwAnA kWeTu alishuhudia tukio hilo huku akilingishiwa na bwana mmoja akisema, si mnaona katibu mkuu anamwapisha rais wa Namibia. Hilo ni tukio la nadra mno kutokea ulimwenguni. Kuna watu watazaliwa hadi wanakufa, mataifa yao hayatoona tukio hilo milele. MwAnA kWeTu anashuhudia hilo huku gere na wivu ukimjia moyoni mwake, lakini hilo ndilo linatokea.
Iweje Namibia wamesaidiwa na sisi Tanzania, alafu wenzetu rais wao anaapishwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa?
Your Excellency, it is a great pleasure and honor for me, in my capacity as Secretary General of the United Nations, to administer to you the oath of your high office in terms of Article 30 of the Constitution of the Republic of Namibia. Could you therefore place your left hand on the Constitution which is before you and repeat after me? I, Sam Nujoma, do hereby swear
I, Sam Nujoma, do hereby swear
that I will strive to the best of my ability
that I will strive to the best of my ability
to uphold, protect, and to defend as the supreme law
to uphold, protect, and defend as the supreme law
the Constitution of the Republic of Namibia,
the Constitution of the Republic of Namibia,
and faithfully to obey and execute
and faithfully to obey and execute
and administer the laws of the Republic of Namibia,
and administer the laws of the Republic of Namibia,
that I will protect the independence, sovereignty,
that I will protect the independence, sovereignty,
territorial integrity, and the material and spiritual resources of the Republic of Namibia,
territorial integrity, and the material and spiritual resources of the Republic of Namibia,
and that I will endeavor to the best of my ability
and that I will endeavor to the best of my ability
to ensure justice for all the inhabitants of the Republic of Namibia.
to ensure justice for all the inhabitants of the Republic of Namibia.
So help me God.
So help me God.
May I now ask Your Excellency to sign the oath you have just taken, whereafter I shall also sign it.
MwAnA kWeTu anakumbuka sana umoja wa vijana wa CCM Taifa uliwakilishwa na vijana wadogo wawili, mmoja kutoka Zanzibar akiwa dada na kijana mmoja kutoka bara, ambapo majina yao ameyasahau leo hii, hawa wakitokea chipukizi ya Chama cha Mapinduzi. MwAnA kWeTu afahamu kwa sasa kama ndugu wao wapo hai au la, na je, wana nafasi gani katika serikali ile ya Mapinduzi Zanzibar au serikali hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hilo MwAnA kWeTu analiweka wazi akiomba kwa yoyote anayekumbuka amjulishe, maana tangu mwaka 1990 hadi leo hii 2024 ni miaka 34. Hii ni miaka mingi. Kwa anayejua atume ujumbe kupitia barua pepe ya makwa@adeladius@gmail.com au namba ya simu 0717649257. Yuyu aliyekuwa kando na MwAnA kWeTu ambaye anamlingishia hilo alitambua kuwa MwAnA kWeTu amekasirika. Mwishoni alimuomba msamaha na jambo hilo kuisha. Kumbuka siku hiyo Tanzania ilikuwa mapumziko, maana ilikuwa Jumatano ya mwezi Machi 1990. Msikilizaji wangu, na kuomba fuatilia neno kwa neno, maana wengine hata hawakuliona tukio hilo, wengine hawakuwapo duniani, na pengine hata manyumbani mwao kwa waliokuwa hai runinga na redio hazikuwapo. Wakati huo runinga na redio ilikuwa ni anasa. Ukapita mwezi Machi, ukaja Aprili, ikafika Mei, ikaja Juni, Julai, Agosti, ikapiga hodi Septemba.
Ikatimu Septemba mosi 1990, Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alibusu ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, huku MwAnA kWeTu na yule rafiki yake aliyemsimanga juu ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Machi 21, 1990 walisimama eneo la Tazara, ambapo hapo ndipo parokia ya Mbagala ilipangiwa kushuhudia ujio wa Yohani Paulo wa Pili akitokea uwanja wa ndege wa Dar es Salaam wakati huo. Maneno haya yalikuwa ni sentensi za mwisho mwisho za Vatican kwa Tanzania, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, ambapo Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alikuwa ndio anaingia, na kando yake alikuwapo rais wa awamu ya pili marehemu Ali Hassan Mwinyi.
Waheshimiwa viongozi wa serikali, Wahashamu maaskofu, ndugu zangu wapendwa, Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu yupo Tazara, amekaa katika sakafu za ofisi ya Tazara akisikiliza maneno ya Baba Mtakatifu katika redio iliyopachikwa katika kituo hicho cha gari moshi. Mara msafara ukapita kuelekea Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam. Siku hiyo MwAnA kWeTu anakumbuka alikutana na rafiki yake aliyesoma naye shule ya msingi Godwin Mpelumbe, ambaye yeye ni Mwanglikana, huku akishiriki tukio hilo na akiwapo katika eneo hili la parokia ya Mbagala. Na alikaa eneo la parokia Mbagala baada ya maelekezo kutangazwa kwamba watu wa Mbagala wakae eneo hilo, kuelekezwa maeneo yao kusimama kumuona Baba Mtakatifu huyo siku hiyo ya Jumamosi mchana akipita katika gari la wazi. Siku ya Jumapili ilisaliwa misa moja kubwa katika viwanja vya Jangwani ambapo MwAnA kWeTu alisali na kukomunika akiwa na ndugu yake yule yule aliyemcheka katika uapisho wa Sam Nujoma, huku nyimbo zikiimbwa na kwaya ya Umoja wa Parokia za Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam zikiimba. Katika umoja huo wa kwaya za parokia ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, shangazi wa MwAnA kWeTu anayefahamika kama Demetria Pakwega alikuwa miongoni mwa wanakwaya hao. MwAnA kWeTu anaikumbuka nyimbo hii ambayo kidogo anajaribu kuimba sheria yake. Tumpokee kwa shangwe na heri, tumpokee Papa Yohani Paulo, kiongozi, mchungaji, mtumishi wetu mwema wa Kanisa Katoliki. MwAnA kWeTu anakumbuka hayo mashairi ya wimbo huo, na katika mahubiri ya kiongozi huyu aliongea maneno mengi ya Kiswahili yakiwamo haya wakati anamalizia mahubiri yake.
Ninatoa salamu za upendo kwa Wakristo wote nchini Tanzania.
Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alipomaliza ziara ya kitume Tanzania, aliondoka zake huko Rwanda na Burundi. Mwaka 1991 MwAnA kWeTu na nduguye yule aliyemcheka waliingia kidato cha kwanza pamoja shule ya sekondari Tambaza. Hapo walikutana na baadhi ya vijana ambao ni watoto wa wapigania uhuru waliokuwa wakisoma shuleni hapo, huku wakiwasimulia baadhi yao ambao walishiriki siku ya uhuru Namibia, wakisimulia namna taifa lao lilivyokuwa na namna sherehe hiyo ilivyofanyika, wakisema waliambiwa na wakuu wa misafara yao kuwa nyie watoto hampasi kutembea usiku, mlale mtulie. Hapo hapo walipofikia wazee hao waliokuwa nao katika misafara yao walisema hawataki watoto wapate matatizo usiku. MwAnA kWeTu aliposimuliwa akawa anacheka simulizi hizo za Namibia, hasa hasa pale alipoambiwa simulizi ya machotara wa Namibia na changamoto tele katika safari yao. Hawa vijana taifa lao lilipata uhuru baadaye na wakaondoka zao, wengine kusoma katika taifa hilo na wengine kusoma Ulaya na Amerika. MwAnA kWeTu anakumbuka namna watoto wa wapigania uhuru walivyokuwa wakiishi kwa tabu, huku kila wakati wakiwa tayari tayari wakiacha mataifa yao na kukaa ugenini pasi na kutaka.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kumbuka tu ile hasira na gere ya MwAnA kWeTu kwa uapisho wa Rais Sam Nujoma kuapishwa na Dr. Javier Pérez de Cuéllar, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakati huo. Haikuwa gere ya bure kwa MwAnA kWeTu kwa taifa la Namibia. Tanzania ilikosa sifa hiyo kwa kuwa changamoto za Namibia si changamoto za Tanzania.
Now listen, everybody. Hear what I've got to say. There are many of you that will know what I'm talking about. Whether you're a man or woman, there's a time when your lover ain't right for you anymore. And you want to be what you want to be and do what you want to do. So listen to me now. Freedom! I cry for freedom. Oh, oh, freedom! I cry for freedom. To be what I want to be and do what I want to do. I need my independence more than I need you. More than I need you. You want me to be someone I don't want to be. You make life for me so miserable. Disregard my feelings. Watch every step I take. I'm getting out. I'm living.
MwAnA kWeTu anakuambia msikilizaji wake kuwa kumbuka, tetea hawezi kuona gere kwa kifaranga chake alichokitotoa kikiwa jogoo, alafu jogoo hilo likawa linapanda tetea wengi. MwAnA kWeTu, usione gere anachopewa mwenzako, maana kila mmoja anapitia magumu yake. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu kila mmoja ana magumu yake. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.